Nilivyofanya mahojiano na Ben Pol katika kipindi cha Soga, alinieleza kwamba hatakuwa na siku nyingi sana za kuwepo hapa Dar, kwa sababu alikuwa na safari ya kwenda Kenya. Na huko Kenya amekwenda kufanya jambo la muhimu kabisa katika uhusiano wake na mrembo wa nchini humo Anerlisa. Ametoa mahari rasmi na bila shaka hii inaashiria kwamba ndoa itafanyika hivi karibuni. Sasa kwa mujibu wa vyanzo ni kwamba hii shughuli imefanyika huko Naivasha nchini Kenya, ambapo Ben Pol amekwisha toa mahari, ikiashiria kwamba process inazidi kwenda haraka kuelekea katika ndoa. Na ikumbukwe kwamba tayari Ben Pol amekwisha mvisha pete ya uchumba Anerlisa, na alisema kwamba pete hiyo imemgharimu takriban shilingi milioni 22. Kwa hiyo sasa katika sherehe hii ya kutoa mahari wamehudhuria watu wa karibu tu, marafiki, ndugu, jamaa na watu ambao wako close sana na Anerlisa na familia yake, lakini pia upande wa Ben Pol. Sasa Anerlisa ameshare picha kadhaa katika akaunti yake ya Instagram zikionyesha akiwa pamoja na shoga zake, wamependeza sana. Na Anerlisa amevaa nguo fulani hivi ambayo inaonekana ni ya kushonwa kwa sababu chini ina kitenge alafu juu ni kama blouse fulani hivi yenye rangi ya silver, au sio, sijui ni nyeupe hii, lakini whatever, unaiona vizuri kabisa hapo, na unaona nywele zake alikuwa amezifunga hivyo. Kuna picha kadhaa ambazo ameshare, kuna sehemu amebeba kitu kama birika hivi, bila shaka ilikuwa ni sehemu za hizo mila na desturi katika utoaji wa mahari, ama sijui ni vitu gani. Na vile vile kuna picha moja ambayo ni black and white, alafu ina kama bra hivi, yani inafifia katika sehemu ya uso, ikimuonesha akiweka mkono mbele kuwaonesha watu pete yake, pete ya uchumba ambayo alivishwa na Ben Pol. Hii ndio picha ambayo ameionyesha vizuri zaidi, kwa sababu zingine ilikuwa tu namna anavyoweka pose basi unaiona, lakini hii amewaonesha kabisa watu. Na katika peji hiyo na katika picha hiyo ambayo ameweka leo Ben Pol, hapo chini ameandika tu my wife na kuweka emoji za mapendo hapo. Watu wengi wamecomment hapa na kuwapongeza katika hatua hiyo kubwa ambayo wameifikia. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana, bila shaka tunasubiri sasa hatua nyingine kubwa zaidi ambayo ni ya ndoa. Niliongea naye Ben Pol nikamwambia sasa ndoa itafanyika wapi, lakini baadaye nikajiongeza tu nikasema kwa sababu mataifa mawili yamekutanishwa katika mapenzi, basi ni vyema kama ndoa hii ikafanyika sehemu mbili, ikafanyika Kenya na baadaye ikafanyika hapa Tanzania, kwa sababu kila nchi iweze kupata nafasi ya kusherehekea pamoja nao katika furaha hii. Na kiukweli hawa ni watu ambao wanapendana sana. Couple yao imekuwa moja ya couples ambazo zinapendwa kweli kweli East Africa, na kila mmoja, sijaona watu wakisema mabaya katika couple yao, na kila mmoja anawatakia maisha marefu zaidi katika union yao, katika umoja wao huu. Bila shaka itakuwa hivyo na Mungu atawajalia. Kila laheri sana Anerlisa pamoja na Ben Pol katika hatua hii muhimu ya uhusiano wao. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.